Ulipo rafiki, nakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikia kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Ninashukuru kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakishiriki kwa juhudi kubwa kabisa, kwa kumaanisha kabisa kuhakikisha kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanaenea katika maeneo yao, kwa kupigia wengine simu, kwa kuambia kwa kupitia mdomo, kwa kuwatumia message kwa WhatsApp, kuwashirikisha katika Facebook, kuambia wasubscribe katika YouTube channel. Nasema asante sana, mmedhihirisha kwa vitendo kwamba kweli ninyi ni wanafunzi wa Kristo na kwamba mmehakikisha na kuthibitisha kwamba kweli ninyi ni chachu ya maendeleo, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu aendelee kuwainua, Bwana Yesu aendelee kuwawezesha, muendelee na moyo huo huo. Na kwa wale ambao wamekuwa wanasikiliza alafu hawaambii mtu, wanakaa kimya tu, Bwana Yesu awasaidie sana. Basi ninakumbusha tu kwamba kipindi cha Neema na Kweli ama vipindi vya Neema na Kweli ni vipindi ambavyo vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani ya Mkristo ili akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ama ili aweze kufikiri kama Kristo. Kama ilivyo ada, nitakukumbusha tu kwamba kufikiri kwako kuna mchango mkubwa sana katika kuamini kwako na hivyo matokeo ya katika maisha yako. Ukitaka kuwa na matokeo tofauti, basi hakikisha unabadilisha kufikiri kwako ili kuamini kwako na kutenda kwako kuweze kubadilika. Kumbuka tu, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, ukipata matokeo mabaya utaishia kumlaumu Mungu. Lakini kama utaamua kufikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na kwa maana hiyo utapata matokeo mazuri, na kwa maana hiyo utaletea Mungu utukufu, na kwa maana hiyo maisha yako yatakuwa yamejaa ushuhuda. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Kama kile ambacho unakiamini sasa hivi kinafanya kazi, endelea nacho. Lakini kama kile ambacho unakiamini hakikupi matokeo ambayo unayataka, labda wakati umefika kuweza kumsikiliza Huruma Gadi ili akushirikishe sio tu kukuletea maarifa na ufahamu, lakini akushirikishe pia experience ya maisha yake ili na wewe uweze kutembea katika matawi. Basi kumbuka tu somo letu linasema kwamba mtu mpya ndani ya Kristo, na wiki hii ni wiki yetu ya kwanza. Nilikuwa najaribu kuweka utangulizi mfupi kabisa katika wiki ya kwanza, alafu wiki ya pili tukianza nitaanza kuingia kwenye vipengele na kukumegea. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasikiliza kwa makini, ni muhimu sana ukatega sikio, lakini pia sikiliza ukiwa na shauku ya kutia katika vitendo yale ambayo utayasikia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikupe kaushuhuda kafupi kuhusu maisha yangu. Miaka mingi iliyopita, kwa mwaka 2009, takriban miaka 10 sasa. Mwaka 2008 ndio Bwana Yesu alinitoa baa akanileta huku kwake. Unajua wengine walikuwa hawajui habari ndio hiyo. Na baada ya kuja huku kwake nilikuwa na kiu na shauku ya kumjua, kumwelewa Mungu, na hivyo nikawa nimeingia kwenye kanisa moja la kiroho, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo kanisa. Mke wangu alikuwa akisali huko na mimi nikaenda kujiunga kusali huko. Unasema kwa nini ulienda huko? Nilienda huko ili ndoa isivunjike. Wewe ungefanyaje? Anyway, kwa hiyo tukiwa kule tukaanza kupewa mafundisho, na ni kanisa ambalo lilikuwa linaamini kwenye habari ya ukombozi na habari ya kuvunja laana na kizazi cha tatu na cha nne na kadhalika. Na kwa kweli nilianza nikiwa na maswali. Kwa hiyo baadhi ya wapendwa waliokuwa wakisali katika kanisa lile ndio tunafahamiana sasa. Nikawauliza ili niweze kukua na maisha yangu kubadilika baada ya kuamua kumgeukia Yesu, natakiwa nifanye nini? Wakaniambia unatakiwa uombe rehema kwa kutumia Zaburi ya 51 na Zaburi ya 32. Lakini pia kila siku ya Ijumaa lazima uende ukafanyiwe ukombozi. Tuko sawa sawa rafiki? Na nikamuuliza swali huyu ndugu, nikaambia kwamba haya maombi ya rehema kwa kutumia Zaburi ya 51 na Zaburi ya 32 natakiwa niyafanye kwa muda gani? Jibu alilonipa likanilegeza. Akasema kwa historia ya kwako tulivyoisikia ni muda mrefu kweli kweli. Sijui ni muda gani, lakini ni muda mrefu. Kwa hiyo nikaambia wiki inatosha, akasema wiki haitoshi. Wiki mbili akasema haitoshi. Kwa historia kwako tulivyoisikia, yaani inabidi umuombe Mungu rehema kweli kweli. Na mimi nikaamua kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu. Sasa natoa ushuhuda ili ukusaidie wewe, ili unaponisikia nikigonga mapokeo hapa na pale usidhanie kwamba na mimi sikupitia. Nilipita huko. Na kwa sababu hiyo nikaanza kufanyia kazi hicho ambacho nilikuwa nimeambiwa.
Kwa hiyo nikachukua Zaburi yangu ya 51 na Zaburi ya 32 na Zaburi nyingine nikazichanganya, nikaanza kufanya hivyo kila siku. Na nimefanya siku ya kwanza, nikafanya siku ya pili, nikafanya siku ya tatu, maswali yakawa mengi kichwani. Baadaye nikamwambia Mungu hivi, nikamwambia Mungu, nachojua umenifungua. Sasa kama huwezi, maisha yangu ya Ukristo hayawezi kukua na kubalika mpaka niombe rehema, mi nimechoka, siwezi. Kwa hiyo naacha. Wewe mwenyewe utaamua kama utanikubali ama utanikataa. Ukinikataa nitakuelewa, kwa sababu hata hivyo nimekuwa na vurugu nyingi mno. Kwa hiyo nikaacha. Nikaendelea na mambo mengine, kujifunza tu taratibu na nini na nini na nini na nini. Sasa unisikize vizuri. Siku moja nikiwa kwenye madarasa ya Roho Mtakatifu, nikamuuliza swali mwalimu alikuwa akitufundisha. Nikamuuliza ni jambo gani linaweza likamzuia mtu asimpokee Roho Mtakatifu? Mwalimu akanijibu akasema kwamba kama laana ya kizazi cha tatu na cha nne haijavunjwa, kama kwenu walikuwa wanafanya matambiko, basi ina uwezo wa kuzuia wewe usipokee Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ilinishtua. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamna Wachaga ambao hawajafanya matambiko. Na najua karibu makabila yote wa historia yao ni historia ya matambiko. Na kwa maana hiyo nikajua hii ni shughuli. Kwa hiyo ikabidi nichukue hatua seriously kabisa. Nikaorganize, nikatafuta watumishi ndani ya dhehebu hilo. Alafu nikapata mtumishi mmoja akanikubalia, tukafunga safari mimi na yeye, tukaenda mpaka kwetu Uchagani. Nikaenda na mafuta yangu anointing oil, mafuta ya upako. Nikaenda mpaka kwenye makaburi ya babu na bibi kwenda kujitenga na kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. You see? Na nikafanya, nikaambiwa niseme hayo niliyosema. Alafu nikaona kama nimepata ahueni kwa kama wiki moja hivi. Alafu nilivyorudi Dar es Salaam matatizo ndo yakawa lukuki, yakawa kibao. Kwa hiyo ikaniletea mkanganyiko. Sasa nikawa nasoma Biblia, nataka tuende tukasoma Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango ule wa 5, Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 17. Nikawa nausoma. Anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Niliposoma huu mstari na nikawa nimemsikiza mtumishi mwingine wa kanisa moja linaitwa Christ Embassy, anaitwa Pastor Christo ya Kilome, akawa anasema hey, wewe ulipozaliwa mara ya pili umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mtu mpya. Old things, ya kale yote yale ya Adamu yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa this ilikuwa ni mpya, it was new. Kwa hiyo nikakaa nikasema sasa kipi ni kipi? Kanisa nalokwenda nimeambiwa bado lazima nifanyiwe ukombozi kila siku ya Ijumaa. Nimeambiwa nivunje laana kizazi cha tatu na cha nne. Lakini mambo hayabadiliki. Lakini nikisoma kwenye neno anasema mimi nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Sasa kipi ni kipi? Nakumbuka siku moja mchana kama mida ya saa 7 hivi, nikawa na hasira kabisa. Nikamwambia Bwana Yesu, nimesoma kwenye neno lako Wakorinto wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Lakini mtume na nabii ambaye anasema wewe umemtokea na wewe unakunywa naye kahawa, anasema kwamba bado hayajapita, kwamba mimi lazima nifanyiwe ukombozi, lazima mimi nivunje laana kizazi cha tatu na cha nne. Sasa kipi ni kipi? Nikamwambia Bwana Yesu, nikwambie kitu, wewe na hao watumishi wako wote mnanichanganya tu. Nikafunga Biblia, nikaingia kitandani kulala, sababu niliona Yesu ananizengua na hao watumishi wake. Sasa nafuata kipi? Kwamba mambo yote yamekuwa mapya, ama mtume na nabii anavyoniambia kwamba bado natakiwa nifanyie ukombozi? Which is which? Kipi ni kipi? Sasa natoa huu ushuhuda ili kusaidia rafiki kwamba mimi nilichoamua kufanya, si niliamua kufikirisha akili yangu. Shida ya watu wengi, Wakristo wengi wanaokwenda kanisani hawafikirishi akili zao. You see, napenda mheshimiwa mmoja alisema wakati ameenda kuanza kazi huko Lindi, akaambiwa na wazee, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie mpendwa, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Fikirisha akili yako unapokuwa kanisani, usikae kama zezeta. Think, fikirisha akili yako. Injili ni kwa ajili ya watu wanaofikiri. Kwa hiyo nikamwambia Bwana Yesu, wewe unanichanganya. Watu unaowatokea wanasema kwamba tunatakiwa tufanyiwe ukombozi, lakini neno lako linasema kwamba tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa kipi ni kipi? Nimfuate nani?
Kwa hiyo nikaingia zangu kitandani nikalala. Baada ya kama dakika 5 hivi nikapata msukumo ndani ya moyo wangu, chukua Biblia. Nikachukua. Akaambia fungua Biblia. Nilipofungua moja kwa moja ikafunguka kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Sasa kwa sababu ya kuokoa muda nitaelezea, tukitaka kasome mwenyewe. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Pale nikakuta story inayomhusu mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni ovyo kati ya wafalme wa Israeli waliopita. Huyu alikuwa ni ovyo kweli kweli. Kwa hiyo Mungu akamtuma mtu, mtumishi wa Bwana kijana, akamwambia nenda kwa Yeroboamu. Ukifika kwenye ile madhabahu anayotumia kutoa makafara whatever kwa miungu mingine ivunje vunje. Kwa hiyo lakini ukishamaliza kazi ninayokutuma, usikae katika huo mji, usile wala usinywe kitu chochote, wala usirudie njia ulioingilia, tumia njia nyingine kutoka katika huo mji. Ukikiuka niliyokueleza utakufa na hautazikwa na wazazi wako, yani na baba zako. Kijana akaenda, nabii kijana akaenda, akamkuta Yeroboamu, akamweleza neno la Bwana, alafu akachoma moto zile madhabahu zote. Yeroboamu akasirika, akataka kumpiga ukijana, mkono ukapinda. Bwana mdogo mtumishi wa Mungu akamwombea, Yeroboamu akapona. Yeroboamu akamwambia njoo basi ukae ukula na kunywa nyumbani kwangu. Nabii wa Bwana, nabii kijana, nimwite nabii kijana. Nabii kijana akamwambia mfalme Yeroboamu, akamwambia hata kama ungenipa nusu ya ufalme wako, sitaingia nyumbani kwako kula wala kunywa kwako. Manake Mungu aliyenituma ameniambia nisile wala nisinywe wala nisikae katika mji huu, wala nisirudie njia niliyoingilia. Kwa hiyo nabii kijana akaondoka. Sasa walikuwepo vijana pale, watoto wa nabii mzee. Hawa vijana wakaona tukio lote lile, wakaenda nyumbani, wakaenda kumwambia baba yao. Wakamwambia, baba, amekuja mtu wa Mungu leo hii, man of God, nabii kijana. Natumia neno nabii kijana, hajaandika nabii kijana, lakini mimi nimetumia ili tuweze kuwasiliana vizuri. Akasema amekuja, amefanya mambo 1 2 3 4. Mzee aliposikia akasema ameelekea njia gani? Akaambia amepitia njia hii. Mzee akasema nitandikieni punda ni mwai upesi. Kwa hiyo mzee akapanda kwenye punda akaanza kumfukuzia yule kijana. Baadaye akamkuta kijana amekaa chini ya mti. Akamsalimia. Akaambia wewe ndo nabii, wewe ndo mtumishi wa Mungu uliotoa unabii? Akasema ndio mimi. Akasema okay, nimekuwahi nikukaribishe uje urudi pamoja nami nyumbani kwangu twende ukale. Nabii kijana akasema hapana, Mungu ameniambia nisile wala kunywa katika huu mji na wala nisirudie njia niliyoingilia, kwa hiyo mimi naenda zangu. Nabii mzee akamwambia hata mimi ni nabii wa Bwana na malaika wa Bwana alinitokea. Alafu kwenye mabano Biblia inasema anamdanganya. Akamwambia Mungu amesema uje kula na kunywa pamoja nami. Kwa hiyo nabii kijana akamwamini nabii mzee. Wakatoka wakaambatana wakarudi nyumbani, wakaekewa chakula. Nabii kijana amekamata tonga, amefikisha, amepikiza, amepiga mdomoni. Nabii mzee akatoa unabii hapo hapo. Akasema kwa kuwa haukulitii neno la Bwana, leo hii simba atakurarua utakufa. Kumbuka nabii mzee ndo alimdanganya nabii kijana. Nilipofika hapo nikapatwa na hasira, nikasema haiwezekani Bwana Yesu, kwa nini mnamwacha nabii mzee alafu mnamuua nabii kijana? Nabii kijana. Story ikaenda, of course nabii kijana akararuliwa na simba. Alafu ile nabii mzee akaja akalia, akasema lai tungelisikiliza sauti ya Mungu. Wakati huyu mzee ndo alimdanganya nabii kijana. Nikamwambia Bwana Yesu inakuaje hapa? Bwana Yesu akasema nilizungumza na huyu kijana mara ya kwanza, sikuzungumza kupitia nabii mzee, nilizungumza naye moja kwa moja. Kama nilikuwa na marekebisho katika maelekezo yangu ningezungumza naye moja kwa moja. Lakini huyu kijana amesikiliza sauti nyingine, amemsikiliza mzee na amepewa maelekezo ambayo yalikuwa ni tofauti na mimi. Kwa hiyo akaniambia huyu kijana amepata adhabu yake kwa sababu ya kutokutii maagizo yangu, lakini na huyu nabii mzee naye nitamshughulikia kwa wakati wake kwa kuleta uongo kwa nabii kijana. Nikamwambia Bwana Yesu ndio kusema, akasema fuata neno langu, achana na hayo mengine. Kwa hiyo tangu siku hiyo nikafanya maamuzi kwamba Wakorinto wa pili 5:17, na ndicho ambacho nataka na wewe ufanye maamuzi, atakusaidia. Kwamba neno linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Naomba nisome kwenye tafsiri ya neno huu mstari, kwenye tafsiri ya neno, Biblia ya neno. Sikiza, anasema hivi. Haleluya. Anasema hivi. Anasema kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa sijui kwa nini kwenye Biblia Kiswahili ameacha neno yote, yote. Kwa Kiingereza anasema all. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza anaposema therefore if anyone is in Christ, he is a new creation, old things have passed away, behold all things have become new. All, yote yamekuwa mapya. Everything is brand new. Kwamba my friend, mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili, Maana yake tuliingia ndani ya Kristo. Kumbuka tunazungumzia mtu mpya ndani ya Kristo. Anasema ya kale yote yanakuwa yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Tena tukasome, sikia tena. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa nini? Mapya. Alafu 18 anasema hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Kwamba vitu vyote sasa hivi, kwa kuwa mimi na wewe tuko ndani ya Yesu Kristo, vitu vyote vinatokana na Mungu. Ya kale yaliyotokana na wazazi wako, babu zako, bibi zako, shemeji zako, awara zako, wajomba zako, wadeni wako, wavuta bangi wenzio, vyote vimepita. Kila kitu kimekuwa kipya. Oh, kila kitu kimekuwa kipya. Ndicho kitu ambacho siku hiyo Bwana Yesu aliniambia. Akaniambia fuata kitu kile ambacho neno langu linasema. Kwa hiyo nikafanya maamuzi siku hiyo kwamba mimi, na hilo jambo nilijifunza kwa Pastor Kristo ya Kilome, akasema hivi, usikubali mtu yeyote akakutafsiri, akakudefine, akakuelezea vile wewe ulivyo. Wewe hauko vile akili yako inasema huko. Wewe hauko vile ambavyo ibilisi anasema huko. Wewe hauko vile ambavyo watu wanasema huko. Wewe hauko vile ambavyo mchungaji wako ama kiongozi wako anasema huko. Wewe uko vile ambavyo Mungu pamoja na neno lake anasema wewe uko. Kwa hiyo Mungu anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Anasema kwa kuwa uko ndani ya Yesu Kristo, wewe umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mtu mpya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Anasema vitu vyote sasa hivi vinatokana na Mungu. Havitokani na dunia, havitokani na wazazi wako, havitokani na dhehebu lako, vinatokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili, wewe uko ndani ya Kristo. Kwa fanya huo uamuzi. See, otherwise utakuwa kwenye mkanganyiko kama niliokuwa nao mimi. Maanake mimi niliambiwa haitoshi, omba rehema, omba hivi, omba hivi. Nilishafanya vitu vyote hivyo na havileti matunda. Ngoja nikupe mfano mdogo kwa wale ambao wamekuwa ni mabingwa wa kuomba rehema kutumia Zaburi ya 51. Okay, twende taratibu. Unapotumia Zaburi ya 51 kuomba rehema, umewahi kunoti rafiki kwamba kwenye hicho kipindi chako cha maombi ya rehema hali ndio inazidi kuwa ngumu? Na in fact kutoka kwenye hayo maombi ndio mashambulizi yanakuwa makali zaidi. Alafu ukienda kwa viongozi wako anakuambia ndio anafanya kazi sasa. Hayafanyi kazi, anakudanganya. Listen, listen. Wewe ulipozaliwa mara ya pili, ya kale asili ya Adamu imeondoka. Mambo yote ya Adamu yameondoka. Ndio maana Biblia inasema msiambiane uongo. Tena Wakolosai tena 3 tukasome. Maana nimezungumza habari ya uongo hata wamesha mind. Mimi sina ugomvi na kiongozi yeyote wala na mtu yeyote. Nazungumza tu kile ambacho Yesu Kristo amefanya. Sikia Wakolosai 3:9 anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwamba wewe umevaa utu mpya ambao unafanana na Mungu, umevaa utu mpya ambao unafanana na Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe sasa hivi namna pekee tunaweza kukuelezea wewe ni kwa kumwangalia Yesu Kristo. Tunapomwangalia Yesu Kristo ndio tunaweza kuelezea kuhusu wewe ulizaliwa mara ya pili, na hatuna namna nyingine ya kukuelezea wewe zaidi ya kumwangalia Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndio mfano wako. Ndio anasema okay. Tuende kuonyesha kitu, twende Warumi 8 mstari wa 29. Warumi 8:29. Haleluya. Na dokezea vitu vya wiki ijayo. Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wewe umefanana na mfano nani? Mfano wa Yesu Kristo. Umefanana na mfano wa Yesu Kristo. Sasa nisikilize kitu kimoja. Tunapozungumzia utu wa kale, nikukumbushe tena, utu wa kale tunazungumzia Adamu. Utu mpya tunamzungumzia Kristo. Utu wa kale tunazungumzia asili ya dhambi ambayo ni ya nani? Ya Adamu. Utu mpya tunamzungumzia nini? Tunamzungumzia Kristo ambayo ni asili ya nini? Asili ya haki. Sasa nisikilize vizuri. Adamu, utu wa kale na mwilini, tunasema, naomba tuliona katika somo wakati tunaangalia habari ya kuzaliwa mara ya pili, anasema katika Yohana 3:6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo mtu ambaye bado ana asili ya dhambi, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba bado anayo asili ya kale, ana utu wa kale ambao ni wa Adamu. Na huyu mtu tunamwita ni mtu wa mwilini.
Na kuna wengine wamezaliwa mara ya pili, wana asili mpya ya haki, lakini kwenye kufikiri kwao bado wanafikiri kama watu wa mwilini, wanafikiri kama watu ambao bado wana asili ya kale. Na Biblia inasema usifikiri kama mtu mwenye asili ya kale, badilisha ufahamu wako, ufikiri kama mtu mwenye asili mpya, mtu ambaye amevaa utu mpya. Shida inakuja sasa ukutana na mtu wa mwilini mwenye asili ya Adamu, ama mtu ambaye anafikiri kama mtu wa mwilini, shida inaingia, hawezi kukubaliana na mafundisho ya Kristo. Kwa nini? Nitakupa ushahidi. Tuende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, mstari wa 9 alikuwa anasema hivi, anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Sasa sikia hapa mstari wa 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa mambo ya rohoni. Sasa 14 anasema hivi, basi mwanadamu wa tabia ya asili, yani mtu mwenye utu wa kale, mwenye asili ya Adamu, mwenye asili ya dhambi. Basi mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. 16. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, ama tuna fikra ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo anasema mtu wa tabia ya mwilini mwenye asili ya kale, asili ya Adamu, hawezi kukubaliana na mambo ya Roho wa Mungu, mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ni mtu tu ambaye amezaliwa mara ya pili, ana utu mpya, ndo anaweza kukubaliana na mambo ya rohoni. Sasa sikia mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, anazungumza na Wakorinto, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, ama asili ya Adamu, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, au mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani? Kwa hiyo anasema ninyi bado mnabishania madhehebu, na kwa kuwa bado mnabishania madhehebu, ninyi ni watu wa mwilini, ninyi bado mnafikiri kama Adamu, ninyi mmekataa kuvaa utu mpya, kufikiri kama Kristo, mmekataa kuenenda na nia ya Kristo, mnafikiri kama Adamu. Ndio maana mnabishania madhehebu, ndio maana mna mgogoro wa madhehebu. Yule siwezi kumsikiliza kwa sababu sio madhehebu letu, yule siwezi inakuonyesha jinsi ambavyo bado rafiki unavaa pampers. Na anasema nimezungumza na ninyi kama watoto wachanga, sikuweza kuzungumza na ninyi kama watu wazima. Chakula cha rohoni nimeshindwa kuwapa chakula kilicho sahihi. Ndio maana watu wengi wakisikiliza mafundisho ya neema na kweli wanaona ni ya magumu. Sio magumu, ni kwa sababu rafiki umekataa kukua. Na kumbuka mafundisho haya kazi yake ni kufanya ukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo. Ili nini? Ili uachane na pampers, uingie uwe mtu mzima. Chakula kigumu nini? Ni kufanya mapenzi ya Mungu Baba yako, uende kuenenda katika upya wa uzima, usienende katika utu wa kale, bali uenende katika upya wa uzima ambao ni nani? Ni sura na mfano wa Yesu Kristo. Ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na utende kama Kristo, uwe katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na muda umetuishia, tutaonana kesho. Haleluya.
Yes, jina langu ninaitwa Mchungaji Yohana Vincent wa huduma ya Shining Light Gospel Church. Ninataka nizungumze kwa habari ya mtumishi wa Mungu, mwalimu, mchungaji, lakini pia tunafahamu Mungu amempa neema ya unabii mtumishi wa Mungu Mwalimu Huruma Gadi. Ni baba mwema, ni mtu ambaye amenisaidia katika huduma yangu kama mchungaji.
Kwa mara ya kwanza niliposikia meseji yake anayofundisha ilinichanganya, ilinistua. Na baadaye nikafika mahali pa kuamua kukaa na kuweza kusikiliza mafundisho yake. Hakika nilisikiliza fundisho moja wakati anafundisha itikadi za Injili. Ni ukweli kwamba mafundisho haya nilikaa takriban wiki nzima nikimsikiliza. Nilisikiliza kwa makini mno. Baadaye ndipo nilipogundua kwamba kile ambacho nilikuwa ninajaribu kutembea nacho, kuflow nacho katika mwili wa Kristo kilikuwa kina mapungufu makubwa na mengine hata ilikuwa si yenyewe. Basi baadaye nikaanza kumtafuta mtumishi wa Mungu Mwalimu Huruma Gadi, akanikaribisha, tukaonana ofisini kwake, tukaanza kukaa kirafiki na kuanza kuzungumza. Baada ya kuzungumza nikamwalika kanisani kwangu, akaja kwa mara ya kwanza. Jumapili ya kwanza alikaribia, akaja, nikampa ruhusa ya kuweza kuongea na waumini wangu, washirika wangu ambao ninasimama kwao kama baba. Basi tukakaa pamoja, akafundisha siku ya kwanza. Lakini baada tu ya hapo nikampa semina aweze kuja kufundisha, akaja akafundisha wiki mbili mfululizo. Hakika nilibarikiwa, maisha yangu yalibadilishwa na mafundisho yake. Nilipata kusikiliza mafundisho kwa njia ya radio, nilisikiliza CD zake, DVD ambazo amekuwa akifundisha, lakini mafundisho mengi ambayo nimepokea kutoka kwake. Ni ukweli kabisa kwamba mimi binafsi kama mchungaji nimebadilika, nimebadilishwa na fundisho hili, lakini zaidi sana pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa ambalo ninasimamia. Ni baada tu ya fundisho la mtumishi wa Mungu Mwalimu Huruma Gadi ambalo mimi binafsi limenibadilisha, maisha yangu yameinuliwa mno, maisha yangu yamebadilishwa katika kiwango kingine.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, kama unapenda kutoa maisha kwa Yesu Kristo, unasema mimi nataka kuwa mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini tena. Nataka kuweza kupokea mambo ya Roho Mtakatifu. Sema afuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako na wema wako. Na amini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya hayo maombi mafupi, ongera, karibu katika familia ya Mungu. Mbawa za Mungu na uweza wake na ukuu wake ukuzunguke, ukuzingire, na neema yake kuwezeshe kumiliki urithi wako. Amen. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.